Naam, karibu ni wako Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi wenye ushuhuda ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini leo nakukaribisha kabisa ya uambatane kufuatilia chaneli yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda inayopatikana YouTube na patikana pia kwenye group la maombi na maombezi WhatsApp, na WhatsApp namba yetu ni 0623566520 mwisho. Lakini kwa wale walioko nje ya nchi kuna kodi namba ya nchi yetu kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kodi namba yetu ni unaanza na alama ya kujumlisha ya 255. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255, unaenda 623 566 520 mwisho. Hiyo ni namba ya WhatsApp namba, unapatikana masaa 24 kwa maombi na maombezi. Ukiwa na maswali uliza. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi mwenye ushuhuda unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Ya unaendelea kunipata katika channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, utapata ushuhuda. Comment, subscribe, like na kushare, watu wengi waweze kufuata na kufuatilia mahubiri na mafundisho. Na tarajia siku chache kabisa kupata shuhuda mbalimbali kutoka kwa wapendwa ambao nimekwisha washuhudia, na wenyewe wameacha uganga kienyeji, sasa ni watumishi wanaendelea kumtumikia Mungu na kuendelea kufanya kazi ya ufalme. Baada ya Mungu kuniokoa, nami nimewashuhudia watu wengine wengi na wameokoka, wengine wako kanisani, tuko nao pamoja, wanaendelea kumtukuza Mungu. Hivyo tarajia siku chache kupokea kabisa ushuhuda wao live moja kwa moja, utawasikia jinsi Mungu aliwaokoa na wao pia. Lakini usipange kukosa katika channel yetu au group yetu ya WhatsApp, group la WhatsApp la maombi na maombezi. Kwa hiyo namba niliyokutajia ya Halotel number, nimesema ukiwa nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha, unaandika 255 623 6 566 520 mwisho. Hiyo namba yetu inapatikana. Basi kwenye ile group yetu ya maombi na maombezi ya utafuatilia pia kipindi cha mafundisho. Yuko mtumishi wa Mungu Benedict Tesha atakuwa akiachilia mafundisho mbalimbali, na pia mtumishi Pastor Leonard Dionizi ambaye ni mimi mwenyewe naachilia maombi na maombezi pia na mafundisho wakati mwingine pale kwenye group lile na mafundisho pia lakini YouTube ni zaidi, nimeweka mahubiri mengi naweka pale YouTube na ushuhuda mbalimbali. Tunajifunza kwa njia ya ushuhuda, maana Mungu aliniokoa. Nilikuwa mganga kienyeji, mchawi, mchafu, nilikuwa sifai mbele za Mungu, lakini kwa damu ya Yesu Kristo alinikomboa pale msalabani. Nami ndio maana nakuletea habari hizi njema za ufalme. Hivyo nimesema tarajia siku chache utawasikia za watumishi wa Mungu ambao utakwenda kufanya nao ushuhuda na utawasikiliza pia. Mungu aliwaokoa. Baada ya mimi kuokoka niliwashuhudia na Mungu akawaokoa. Sio hao tu, wapo wengi sana. Kama nikiamua kuwakusanya ni wengi sana. Napohubiri sehemu mbalimbali, wengi huamini na kumpokea Kristo na wengi huacha nguvu za giza kabisa na kutoka huko. Mungu akubariki sana. Karibu twende pamoja tukifuatilia, kushare na kulike na kusubscribe na kucomment. Usisahau kucomment. Kama una maswali uliza, utajibiwa. Ya, karibu kabisa. Karibu sana, ninakukaribisha. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda wa channel ya Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionis. Karibu sana, twende pamoja, usipange kukosa. Fuatilia kwenye vipindi vyetu pale WhatsApp na YouTube na hata Facebook mara chache sana, lakini na grupu narushaga mara chache pale kwenye Facebook. Karibu sana kwenye YouTube ndio zaidi, na pale WhatsApp ni zaidi sana. Karibu sana mwana wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama una support zako, sadaka zako, vipindi hivi vinahitaji sadaka, vinahitaji support, kwa sababu kuingiza mafundisho kwenye channel inahitaji MB, natumia MB nyingi kuweka mahubiri pale. Karibu sana kwa njia ya sadaka, unaweza kutuma kwa hiyo namba niliyotambulisha, na pale chini kwenye status ya somo naweza nikaziweka namba zetu pia. Kama unachanga, unataka kutuchangia kwa mahubiri yaweze kusonga mbele na injili vijijini, na kama ulivyoona siku zingine tumefanya kwa ajili ya watoto yatima na wenye shida mbalimbali. Hivyo karibu sana. Hiyo ni sadaka ambayo inainua kazi ya Mungu, inaenda kuinua maisha yetu, inainua maisha yako. Usidharau sadaka yako. Sadaka yako ni muhimu sana mbele za Mungu. Mungu akubariki. Amen.